Asante.
Hichi kitakuwa ndo chumba chako kutokana na mzee alivyoagiza.
Shukran sana.
Usijali, ila kuna kitu kimoja tu nataka nikwambie. Mimi na mtoto vitu viwili tofauti kama pamba na moto. Kwa hiyo utajua jinsi gani ya kujipanga kazi na mtoto.
Ondoa shaka kuhusu hilo Habiba, na kuhusu mtoto wangu wala hakuna tatizo lolote.
Niite Shangazi Habiba, maana wenzako hapa wote ndivyo wanavyoniita. Lakini wewe leo itabidi ukae kwanza upumzike. Kesho wafanyakazi wenzako wote watakuonyesha sehemu gani za kazi zao unazopangiwa, nawe watakupangia zako, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Haya.
Karibu dada.
Vipi, umepata dawa niliyokuagiza?
Ndio nimepata kaka.
Okay. Well, utakula kwanza chakula kisha umeze dawa, sawa?
Sasa dawa za nini Devi? Mimi nitakula tu nitakuwa sawa.
Well, mimi sitaondoka hapa mpaka ule chakula kisha umeze dawa. Unatakiwa urudi kwenye kazi yako.
Basi kama unataka mimi ninywe hizo dawa inabidi ukae hapa ule na mimi kwanza.
Vipi, kuna chakula?
Chakula kipo.
Yaani hao wawili hawawezi wakakuacha basi hata ukapumua. Wewe ni mtu mzima na una mambo yako.
Tima, hawa ni binadamu na wana haki ya kufanya hivyo kwa sababu naishi nao. Wanaweza kuwa na wasiwasi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kama ukiamua kuishi hapa itakuwaje?
Well, kwa sasa umeshamaliza kula chakula, umemeza dawa. Ni muda sasa hivi upumzike. Wacha mimi niende.
Devi, unajaribu kunikwepa?
Hasa nakukwepa na nini na kati mimi niko hapa na wewe?
Hata hivyo nilikupigia simu ukanikatia simu yangu.
Kwa sababu kile ambacho ulichotaka kuniambia nilikuwa tayari nakijua, kwa hiyo sikuona umuhimu wake.
Oh. Sikujua kama unaweza ukanisoma akili yangu fast hivi. Samahani kwa hilo, lakini mimi nilitaka nikuambie kuhusu Jude pamoja na Ruki.
What? Jude na Ruki wamefanya nini?
Nimewakuta hotelini wakiwa pamoja wanafurahi, wanafurahia na chakula chao cha mchana. Devi, si unaona sasa mimi sikutaka hata kukwambia, manake nilikuwa najua kabisa kwamba utareact hivyo.
Hivi how come? Jude na Ruki? Nafikiri sasa ni muda wa Jude kumfunza adabu. Yaani wote wawili lazima niwachanganye.
Devi, calm down. Sikiza. Basi inabidi ulale hapa kwa sababu hizo hasira zako ukienda ukutenda kufanya kitu kingine ambacho utakuja kujutia baadaye.
Nilale hapa ili Ruki aweze kwenda kulala na Jude, si ndio? Abadan. Wale wawili wote ni wenda wazimu. Usiku mwema.
Tanisamehe Ruki. Ila huu ugomvi uliuanza wewe. Mimi namaliza tu.
Natumaini hujaondoa chakula changu na Idris.
Hapana. Mimi sinajua wewe unamsubiria Devi. Mimi niko na hiki cha kwangu na Ruki.
Okay.
Yeah.
Alafu
Ruki! Ruki! Ruki yuko wapi?
Mbona kelele hivyo?
Kama ni chakula mimi nimeshiba.
Because I know ulikula lunch na Jude leo mchana. Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Unamjua vizuri Jude? Unanitolea macho. Bisha sasa. Tima ameniambia kila kitu kuhusu huyu na Jude.
Kwa hiyo unamkaripia Ruki kwa sababu amefanya makosa au kwa sababu Tima ndio amekwambia? Ruki ni mtu mzima eti.
Asante dadangu kwa kunitetea.
Kwa hiyo mnajaribu kuyageuza maneno yangu kuwa maneno ya chuki, si ndio?
La hasha. Vinginevyo singemtaja Tima hapa. Ngoja nikuulize, ulipeleka mtoto au ulienda kuvurugwa akili huko?
Nisikilize wewe mjinga. Ukitaka badilisha history kadri unavyotaka. Lakini sitaki uendelee kuwa naye. He's a bad guy and he's a bad news.
vipi, nimpelekee chakula kule nani chumbani kwake au?
Cha nini? Pengine ameshapewa huko mapochopocho na huyo Tima wake. Mjinga ni mimi hapa ambaye nimekaa muda wote namsubiria.
Kwa hiyo na Ran pia kasusa. Ha?
Nitakutia bao wewe. Nenda kachukua kile chakula ukipeleke jikoni. Sasa hivi.
Unaongea mtu una mapovu ya mswaki mdomoni wewe, una mapovu ya mswaki usiku, unaenda kupiga mswaki usiku. Piga mswaki usiku. Mimi napinda mgongo hapa, najiumiza, napika chakula kwa ajili yenu, mnaacha chakula, unakiacha namna hii. Uone kama huu ni uchafu, ni israfu, ni dhambi kuacha chakula. Watu wangapi wanataka kula? Siku nitakayoondoka hapa ndo mtalie kilio cha paka mwizi, mbwa koko.
Asante kwa kunipigania dadangu.
Sija kutetea wewe. Kuanzisha mahusiano na Jude sio jambo la busara. Utajua mwenyewe na nini cha kufanya. Unajua inaniuma sana jinsi gani Idris anatumia muda mwingi akiwa na Tima, na Tima anavyomtumia mtoto ili kuniudhi tu.
Rani dadangu,
Huwezi jua inaniuma kiasi gani. Inanikosesha usingizi Ruki.
ninajua na ninaelewa sana. Lakini
Hanijui vizuri, hata mimi ninazo njia za kuweza kumnyoosha na akajuta kunifanyia vitu kwa anavyonifanyia. Pole sana mzee, pole. Nini? Dawa?
Toka humu ndani, wewe una heshima sana eh?
Samahani. Nilisikia kelele. Nikaja kuangalia huku nikamkuta ni mzee amedondoka chini kwa kifafa.
Nimesema toka.
Kuna kazi yoyote labda naweza nikakusaidia?
Mzee Ngote ni jukumu langu mimi tu, hakuna kuingilia mtu mwingine.